This is Don't forget hanging out with Gospel Danis. Gospel Danis. On the Gospel Sounds this Sunday for the best DJ's choice, Let's Chat, Newsfeed, Favorite 5, and Gospel Review.
Nadia, hoya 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 hoya.
Vicky Pandes.
Nilichopata nikiomba walisema kitakwisha, nikitoa shukurani hadharani wakasema najigamba. Hao binadamu walinipa wiki, sasa imepita miaka bado wanasubiri. Kazi ya Mungu haina makosa.
Yes, habari watu wa Mungu. Leo ni siku nyingine tena ya Jumapili tulivu kabisa ambayo imempendeza Bwana tuwepo hapa. Poleni Bwana kwa kuwa tulikuwa kimya kwa siku mbili hizi chache, changamoto hazikosekani, especially na mambo yanayoendelea nchini ni mengi, lakini imempendeza Mungu tena tumekutana kwenye Gospel Sound na Queen mwenyewe Gospel Dennis. Leo Bwana, kabla ya kupa mambo mengine ambayo nimekuandalia baada ya kuwa kimya, kabla ya kupa Sunday quotation, kukupa gospel review, news feed na favorites 5 zinazokuja, tuende kwanza tukamsikilize DJ. DJ ametupa choice gani zinazotusindikiza especially kwenye wakati huu ambao tupo bado kwenye maombolezo, ukizingatia tuna msiba mkubwa sana wa kitaifa wa rais mstaafu Benjamin Mkapa. Tunahuzunika sana kwa kumpoteza champion, lakini ngoja tukasikilize kwanza DJ's choice zinatusindikizaje, then I'll come back.
Right now, DJ's Choice.
Another hot mix exclusive.
Ni maombi, ni maombi. Maneno ya wanadamu yalinilenga kama mishale, ila Mungu hawezi kubali uanguke. Alichoanzisha leo lazima atakamilisha. Uwe kazi ya Mungu haina makosa. Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Kazi ya Mungu kweli haina.
Right now, DJ's Choice.
Hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi. Hata nikiwa na sali, unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Isiri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba.
Right now, DJ's Choice.
Still alive. Huyu Yesu si sanamu, si mwanadamu adanganye. Ahadi zake zote kweli na amina, nimemwona akisema ndio, hakuna wa kumpinga. Akikubariki hakuna wa kunyang'anya. Akikuahidi kwa wakati atimiza. Anavyokuita ndivyo ulivyo. Yesu, hey. Yesu, si hadithi, mwambie, mwambie. Yesu, Yesu, si hadithi.
Yes, and we back again. Sasa naona mmesha enjoy na hizo choice mlizozisikiliza. Tunaendelea tena na kuletea Sunday Quotation isikilize kwanza na mwanadada Karen Sigara kama siku zote anavyokuja. Leo kaja na yapi tena? Tumsikilize dada Caroline.
Shalom, shalom watu wa Mungu, natumaini mnakuwa na Jumapili njema kabisa. Jina langu ni Caroline Sigala, nitakuwa nanyi leo katika Sunday Quotation. Kwanza awali ya yote nitoe pole zangu za dhati sana kwa Watanzania wote pamoja na kila mtu ambaye ameguswa na msiba huu mkubwa kabisa wa rais wetu mpendwa mstaafu Benjamin William Mkapa. Tukiwa katika siku ya tatu ndani ya zile siku 7 ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kutupa kwa ajili ya maombolezo, nipende mimi pamoja na wewe Mtanzania mwenzangu tuweze kuyatafakari yafuatayo, kwa sababu popote pale ambapo Mungu anaruhusu kuichukua roho ya mtu wake, kwa watu wanaobaki anaacha somo kubwa sana ambalo tukilizingatia na kuliona kwa jicho la upana tunaweza tukapata kitu. Kwanza ningependa tujifunze kupitia mambo makuu matatu ambayo tunayaona kupitia rais wetu mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Jambo la kwanza ni kupitia kitabu chake kizuri kabisa kinachoitwa My Life My Purpose. Kupitia hiyo heading ya kitabu tunaweza kuona kwamba alielewa kwamba maisha ambayo Mungu amempa kama zawadi yana lengo kuu moja la kutimiza kusudi ambalo Mungu amempa. Lakini kwa leo watu tumekuwa tunaishi maisha kama vile sisi ndo tumeyaweka, tumejiamulia yawepo, tunalisahau kabisa kusudi ambalo Mungu ametupa. Ikumbuke ya kwamba Mungu hakuruhusu mtu yoyote kuja duniani bila kuwa na kazi ya kufanya. Kwa hiyo leo tunaposherehekea maisha ya rais wetu mstaafu, tukumbuke kwamba tuko duniani kwa kusudi maalum, na mwisho wa siku Mungu atatuhitaji kutoa hesabu kwa namba za siku alizotupa. Kwa hiyo kama bado hujalifahamu kusudi lako, tafuta kusudi lako, anza kulifanyia kazi, sababu maisha yako yanakuwa na maana pale tu ambapo unakuwa unatendea haki kusudi ambalo Mungu amekuumbia wewe ulifanya hapa duniani. Jambo la pili, napenda kumuona yeye kama mfano wa viongozi bora kati ya viongozi ambao tumewahi kuwapata. Ana kauli yake moja aliwahi kusema kwamba kuwa kiongozi sio swala la watu kukutumikia bali wewe kuwatumikia watu. Na tukisema viongozi sio watu tu maalum, kiongozi ni kila mtu. Mimi ni kiongozi, wewe ni kiongozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu ana kusudi ambalo kupitia hilo kusudi watu wote tunakaa pembeni, tunakutegemea wewe, wewe ndio unakuwa unatuongoza. Kwa ningependa nishauri, uwe mfanyabiashara, uwe mkulima, uwe mwandishi wa habari, uwe mwanafunzi, katika chochote ambacho unakifanya hakikisha unakuwa kiongozi bora. Kiongozi bora ni mtu ambaye anathamini sana kuwapa watu huduma kwa kiwango cha ubora sana kuliko yeye nini anachokipata. Kwa hiyo kwa nafasi yako popote ulipotambua kwanza wewe ni kiongozi, kwa sababu unachokifanya ni huduma unaitoa kwa watu. Kwa hiyo hakikisha chochote unachokifanya unakifanya kwa kushuka chini na kuhakikisha kwamba unatumikia watu. Naweza nikatolea mfano, wafanyabiashara wengi anapandisha bei, anakuwa na bei zilizo za juu bila sababu, bila chochote. Kwa hiyo baada ya kutumikia watu tunakuwa tunawa exploit watu, tunawategemea watu watupe sisi vilivyo vingi, lakini sisi hakuna cha thamani tunachowapa watu. Kwa kupitia Mheshimiwa Dr. Benjamin William Mkapa ambaye ni kiongozi aliyefariki hivi karibuni, tutambue kuwa kila mtu ni kiongozi kwenye nafasi yake, kama yeye alivyo play part yake. Na wewe popote ulipo, Tanzania inakutegemea. Hata kama umejificha ndani kwenye vijiji hakuna anayekuona, tambua unachokifanya. Kama ni mkulima, Tanzania inakutegemea kulisha watu. Kama ni mjenzi, majengo yanakutegemea, chochote kile. Kwa hiyo hakikisha unafanya kwa ajili ya manufaa ya watu na sio kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe, sababu ni kupitia uongozi wa ujuzi wako ndipo Mungu anapogusa maisha ya watu. Jambo la tatu tunajifunza katika umri ambao Rais wetu mstaafu ametuacha akiwa na miaka 82. Biblia inatutajia miaka kuanzia 70. Kwa hiyo ameishi kabisa miaka ya ahadi. Vijana wengi leo tunakuwa tuna ndoto za kuwa watu wakubwa, lakini the way tuna treat maisha yetu hatuendani sawasawa na kile ambacho tunakitaka. Unakuta kijana ana ndoto za kufika mbali, za kuishi maisha marefu ili aweze kutimiza ndoto zake, lakini anakunywa pombe kwa sana kiasi kwamba anaharibu mapafu na maini, anavuta sigara, mlo wake hauwi vizuri, hana mahusiano ya karibu na Mungu. Hivi vyote vitakusababisha uondoke kabla ya wakati. Na kumbuka, muujiza wa mwili Mungu ametupa ni mara moja tu. Mwili wako ukishindwa kuulinda vizuri, ukashindwa kusupport roho yako kuwa duniani, utaondoka duniani na ndoto zako zitabaki ni ndoto tu, hazitatimia. Kwa kupitia huu msiba tulionao, tunaona rais wetu ameweza kuishi kwa miaka 82 ikiwa ndani ya miaka ya ahadi ambayo Mungu amempa mwanadamu. Kwa hiyo iwe changamoto kwetu tunaobaki, tusilie tu, lakini tuyaangalie maisha yake yatumotivate na sisi kutimiza makusudi yetu, kuwa viongozi bora tutakaowahudumia watu, na tuwe watu ambao tutalinda afya zetu kupitia mlo unaokula. Hakikisha unaihudumia vema afya yako ili uwe na maisha marefu ya kuishi na kutimiza kila unachotakiwa kukifanya. Kwa
Yes, kama tulivyomsikiliza dada mtumishi Caroline alivyotuambia. Ni ukweli kwenye maisha kwamba kila mtu anatakiwa aache alama. Sasa kama hujaacha alama yoyote ile mpaka sasa hivi ulipo na hujaondoka, endelea kutengeneza alama yako ili siku ukiondoka tukukumbuke, au mimi mnikumbuke kwa ajili ya hilo jambo ambalo nimelifanya. So tunajivunia maisha yote aliyoishi Rais mstaafu Benjamin Mkapa, na sisi tutengeneze Bwana alama zetu kwa vizazi vijavyo. Kwa that's how life is. Amina. Ubarikiwa sana dada Caroline, ubarikiwa na Mungu. I hope na umesikia na utaenda kuifanyia kazi.
Right now, it's Gospel Review. Gospel Review.
Yes, and now ni time ya Gospel Review. Leo bwana, kwenye Gospel Review tuna kundi ambayo nimelileta kwako. Nita review kidogo, si sana. Linaitwa Rivers of Joy. Hilo kundi linapatikana Mbezi Tabernacle VCCT, yani nazungumzia Victoria Christian Center. Iko pale Mbezi chini pale.
Anaweza, anaweza, Bwana wangu anaweza, anaweza, Yesu yeye anaweza, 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 anaweza Bwana, asifiwe Bwana.
Ni kundi fulani hivi la muda mrefu kidogo, nikasema leo ngoja bwana nilielezee kwa undani, si sana lakini somehow. Ili kundi ni la praise team, sio kwaya, ni praise team. Si unajua zile praise team za kanisani kuna kwa zile wanazoimbaga alafu then anakuja anafuata mhubiri anahubiri. Sasa ndo hilo kundi ninalolizungumzia hapa. Ni kundi fulani ambalo lilianza mwaka 2000, pale ambako lilianzia hilo kanisa. Halikuanzia Mbezi Beach. Zamani lilianziaga Muhimbili kule, Muhimbili Hospital kule, Scripture Union, ambako imejitahidi kiasi fulani, limesogea kuanzia hiyo 2000, wakahamiaga Victoria Petrol Station pale, alafu then wakaja wakahamia Mbezi Beach. Kwa hiyo ni kundi fulani ambalo lilikuwa liko kimya lakini linafanya vizuri sana, ambako sasa hivi wameweza kutoa nyimbo zao, yani live recording. Wametoa nyimbo kama tatu hivi, though sasa hivi wamerelease moja. Nyimbo ya kwanza inaitwa Wathamani, ya pili Waweza, na nyingine Twaimba Hosana. Hizo zote zinatarajiwa kutoka kwa pamoja, sijajua, lakini moja imeshatoka. According to wenyewe wanasema wanatoa moja moja mbeleni. Kwa hiyo tuendelee kuwafuatilia tuone wanakuja na yapi, kwa sababu ni watu ambao wapya kwenye hii tasnia sasa hivi, though wameanza 2000 huko. So lina magwiji wengi sana hilo kundi bwana. Ukizungumzia Samiona, watu wanamfuatiliaga Samiona kwa sababu Samiona mara nyingi anaimbaga artist kule kama solo artist. Kuna mwingine director mwingine anaitwa Tumainiel Sakani, mtu fulani hivi kwenye mambo ya bass, iko vizuri sana. Ukifuatilia hiyo kundi vizuri, ukaingia YouTube, ukasearch Rivers of Joy, wanatumia akaunti ya kanisa inaitwa Victoria Mbezi Beach. Ukifuatilia hapo utaona kazi zao. Kwa sasa hivi wanatamba na nyimbo inaitwa Wathamani, nyimbo fulani hivi imerekodiwa kwenye mazingira ya Campus Night, ni matamasha ambao wanaandaaga pia hilo kanisa. So nikaona leo tuichambue kidogo hii Rivers of Joy, though tulikuwa labda tunaionaona hatuifahamu. Kwa hiyo ndio hiyo tumeamua kuireview kidogo. Ni kundi fulani la praise team linafanya vizuri hapa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa huko mingine mingine midogo. Linapatikana YouTube, endelea kufuatilia fuatilia na Mungu atakubariki kwa kuwa wanataka kutoa nyimbo yao nyingine ambayo inaitwa Waweza. Kwa hiyo kabla hawajatoa, wewe nenda ukaweke pale kikengele ili wakitoa nyimbo yao uwe wa kwanza kuitazama. Barikiwe sana na Mungu atakubariki kwa.
Twatukuza jina lako, atukuzwe milele na milele. Asifiwe Bwana. Twatukuza jina lako, twalisifu jina lako, atukuzwe milele na milele. Na sasa unaweza kumshangilia Bwana Yesu siku ya leo. Nisikie shangwe kwa mfalme wa wafalme. Unaweza kuongeza zaidi hapo, mshangilie Bwana Yesu. Hey! Hakuna kama wewe Bwana. Tuimbe wote milele na milele. Twakusifu milele. Hakuna kama wewe Bwana milele. Wastahili sifa zetu milele. Twatukuza jina lako milele. Bwana, jina lako limetukuka sana. Jina lako limetukuka.
Right now, Newsfeed.
Yes, no ni time ya ma story fulani hivi, habari za ufalme wa gospel ya newsfeed. Leo kwenye newsfeed tunakuletea kazi ambayo imetoka ya mtumishi wa Mungu anajulikana kwa hii nyimbo Jehova yu hai, anaitwa John Lisu. Ametoa albamu yake moja ambayo ilianza kufanya kazi toka, alianza kuiandaa toka 2019 mwisho Disemba, lakini ameanza kuirelease sasa hivi kwa sababu yule mzee bwana uwaga hakurupuki, yeye anaandaga taratibu hivi. So sasa hivi ameachia hiyo nyimbo inaitwa Hakuna Gumu Kwako. Ni nyimbo moja lakini hatari. So tumemweka hapa leo kwenye news yetu kwa sababu ni legendary, ametoa hiyo nyimbo. So endelea kuifuatilia kwenye platform zote, digital platform zote, yani YouTube, kwenye huko kwingine Boomplay, sijui kwenye nini, kwingine kote zipo. So hongera sana legendary kwa kufanya vizuri. Newsfeed nyingine tena, napenda kuwapa pongezi. Pongezi za dhati kabisa wale wote ambao wanamuamini Mungu, wameokoka, wanamtumaini Bwana kwa kuenda kujaribu kwenye huko harakati za kuchukua fomu, wengine kwenye udiwani, wengine kwenye ubunge. Kwa kweli tunajivunia ya kwetu. Tumemwona pale askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima alichukua fomu bwana. Tukamwona MC Pilipili akachukua fomu. Tukaona watu wengine tu na mkurugenzi wetu kachukua fomu. Kwa kuna wengine waliopata, wengine ndio hivyo wajumbe wamewaangusha. Lakini yote kwa yote tumeambiwa bwana tuende kuongoza, kwa sababu hilo ni jambo ambalo tumeitiwa. Sisi wote ni viongozi. Inategemea tu unataka kuongoza kwenye nini. Ukitaka kuwa pasta sawa, ukitaka kuwa ndugu waziri, mbunge, wewe tu. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. So hongereni sana mliokosa jamani. Next time msikate tamaa, mtapata. So endeleeni kuwaombea watumishi hao, watuongoze vyema katika hekima na kimo, wakitupendeza sisi na Mungu wetu. Barikiwe sana. Ila wajumbe hatari sana. Okay.
Leo ni ule muda wa kikangoni, yani maswali na majibu, question and answers. Leo katika maswali na majibu tuna mwimbaji wa nyimbo za Injili anajulikana kwa jina la Beda Andrew. Ni mbali sana, yani nikizungumzia tu uliponitoa, namzungumzia Beda Andrew. Sorry kwa sauti yangu. Tumemweka bwana kikangoni, tumemuuliza maswali machache tu ambayo na wewe unataka kuyafahamu. Swali letu la kwanza kwa Beda Andrew. Beda, hivi tupe sababu za kuvimba kwa wasanii wa gospel. Yaani kuna wasanii fulani, yani akishaanza kupata shows, akishaanza kuitwaitwa na wachungaji kwenye mikutano huko kwenye nini, yani akianza kupata view huko YouTube, viewers wengi wengi, anavimba. Sasa tuambie wewe, kuna nini behind hicho kitu?
Sababu zinazofanya msanii avimbe au kuringa ni kwa sababu ya
5.
Yes, na now ni ule muda wa kali tano pendwa. Tunakupa kali hizi tano ambazo utaburudika nazo na zitakufurahisha pia zitakubariki. Kama wewe ambao hufuatiliagi, leo bwana fuatilia, tunakupa tano tu. Kazisikilize afu utaniambia.
Right now.
This is
Favorite 5.
But not impossible.
Siogopi kuchelewa, sababu Mungu wangu hachelewi wala hawai. Siogopi mateso yangu, sababu yananipeleka kwenye ukuu wangu. Siogopi kudharauliwa, maana ndiko kunakonipa heshima yangu. Siogopi adui zangu, maana najua ni adui wa Mungu wangu. Siogopi hivi vita vyangu, maana ndivyo vinavyonipa ushindi wangu. Siogopi, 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 siogopi,
Right now.
This is
Favorite 5.
Hey, hey, oh, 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 hey, naomba Baba, ninaomba, mikono nimeinua, nishike Baba, nifiche mikononi mwako, nionyeshe Baba wema wako, unifanye chombo chako, ninaomba, naomba Baba, mie naomba. Sikudhani mimi nimekupa wewe huzuni kiasi hicho, dhambi nyingi.
Now.
This is
Favorite 5.
Tumeona matendo yako mema, tumeona.
Now,
This is
Favorite 5.
Oh, I'm on my knees calling you, faithful God. I know you hear me, Prince of Peace. I'm calling you, mighty God. I know you love me, 'cause when I am so low, faithful God, you pick me up. You pick me up. And when I lose control, faithful God, you bring me back on track. I call you mine. I call you mine. I call you mine. My everything. I call you mine. I call you mine. I call you mine. My everything. Yeah. Oh, kila kitu Baba.
Right now,
This is
Favorite 5.
Nataka nikujaribu zaidi ya nguvu zangu, ninapofika mwisho uniongeze nguvu Baba, nia nikuone, nia nikupendeze, mapenzi yako Baba yatimizwe, nia nikuone, nia nikupendeze, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Right now,
This is
Favorite 5.
Yes, katika kila jambo ambalo linaloanza lazima linakuwa na mwisho wake. Binafsi mimi sitaki kukuaga, lakini ndio hivyo, muda umeshanitupa mkono hapa. Kuna mambo mengine yanatakiwa yaendelee kufanyika. Pia tunaendelea na maombolezo, kama unavyojua ndio tuko kwenye siku ya tatu ya kuomboleza. Lakini yote kwa yote Mungu amekuwa mkubwa na ataendelea kuwa mkubwa kwenye maisha yako. Leo neno ambalo nakuacha nalo, ukifuatilia neno la Mungu vizuri, litakuwa taa katika kila giza unalolipitia. So uwe na Jumapili njema na uanze na siku njema ya Jumatatu mpaka Jumapili nyingine. Nitakuwepo hapa hapa na uwepo hapo hapo. Okay, ciao.
Bwana waipenda haki, wachukia ubaya, unadumu hata milele. Wewe ni kweli na kweli ni wewe, unadumu hata milele. Kabla ya misingi ya dunia ulikuwepo, unadumu hata milele, milele.
Don't forget hanging out with Gospel Danas.
Gospel Danas.
On the Gospel Sounds this Sunday for the best DJ's choice. Let's Chat, Newsfeed, Favorite 5, and Gospel Review.